Wajasiriamali tunaweza? Wajasiriamali piga kelele! Wawezeshaji wanaweza hawawezi? Piga kelele kwa wawezeshaji. Nashukuru sana wawezeshaji wetu kwa siku hizi zote tatu. Natumaini kwamba wengi tumeiva na tutaenda kufanyia kazi yale tuliyojifunza. Naomba nichukue fursa hii kwanza kuwaeleza wajasiriamali ambao wameshiriki katika semina hii au mafunzo haya kwamba idara ya maendeleo ya jamii tunahamasisha wananchi au tunahamasisha uundaji wa vikundi mbalimbali vya ujasiriamali au uundaji wa vikundi vya kiuchumi vinavyofanya shughuli ya kuzalisha mali kwa ajili ya kujipatia kipato. Sasa huenda baadhi yetu hatujui kama tukiwa katika vikundi inakuwa ni rahisi sana kusaidiwa na serikali kuliko kumsaidia.
Mveke Peter Kusekwa. Naomba tuwapigie makofi maafisa. Charles Daniel Tamba.
Nipo.
Haya, fika mbele. Charles Justus Kigae. Kigae. Kwa niaba yetu. Ana mali leo mume. Mariamu Imamu Kimweli. Mariamu Imamu Kimweli. Ida Ernest, Ida Ernest. Sasa zile cheti cha mwisho ni cha mwenyewe mkuu. Wamekuheshimu, wamekupigania, wamewapigania wana Ruangwa. Unajua watu kama hao waga watambuliki sana na mwaga hamwapendi sana, lakini hawa ndio watu wa ngazi ya chini ambao mnakuwa nao nyewe kila siku. Mimi niwaambieni kitu kimoja, wewe unaweza ukafikiria kukutana na mheshimiwa ni rahisi bila kukutana na hawa. Hawa ndio wakutanisha na mheshimiwa, hawa ndio wafanya sisi tuwepo Ruangwa, hawa sisi ndio waajiri wetu. Lazima tuwashukuru, tuwapigie makofi mengi maafisa maendeleo kwa kutukaribisha. Lazima tuwape pete kuonyesha tunashukuru na kuwepo nao pamoja. Mungu awabariki sana. Asante sana mheshimiwa. Mungu akubariki sana. Asanteni sana. Kwa niaba ya mkuu wa wilaya, kwa sababu tulikuwa naye, tulishiriki naye, afisa tunampa hapa, ataturudishia, sisi tutapeleka ofisini kwake kwa kushukuru. Sawa? Naomba mketi. Wajasiriamali tunaweza. Kipekee kabisa niwaambieni asanteni sana, tunashukuru kwa upendo, kwa makaribisho. Narudia tena sasa, namkaribisha mgeni rasmi aongee machache na hatimaye atufungie semina yetu, lakini msiondoke, tumalizie somo letu moja, hatimaye tupeane mikono na kushukuru, tupeane na ratiba zingine. Asanteni, Mungu awabariki sana. Asante mheshimiwa mgeni rasmi.
Ruangwa kwa maendeleo, Ruangwa kwa maendeleo. Ujasiriamali oye! Wajasiriamali oye! Asante mkurugenzi wa shirika la elimu kwa wote, asante meneja, asante meneja wa CRDB, maafisa maendeleo ya jamii wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kutukutanisha kwa muda wa siku tatu tukiwa na afya bora. Ama kweli Mwenyezi Mungu anapaswa kushukuriwa. Hakuna haja ya kuweza kuyarudia, lakini wakati ananituma au ananiagiza nije nifunge semina hii kwa niaba yake, ameniagiza niwasisitizie yale ambayo ameyazungumza siku anafungua semina hii, muyatilie maanani, kwa sababu watu wengi tumekuwa tukilalamika kuhusu swala la mtaji, lakini mkuu wa wilaya siku ile amezungumza kwamba aliuliza swali hapa, mtaji ni nini? Na ninyi wana semina mulijibu kwamba mtaji ni kitu chochote kile ambacho unaweza kuanzia kufanya shughuli zako hususan za biashara. Kwa hiyo naomba yale ambayo tumeyajibu tuyatilie maanani. Tunapotoka hapa turudipo majumbani kwetu tukayatekeleze sasa kwa vitendo. Kwa bahati nzuri, ndugu viongozi wa Shirika la Elimu kwa Wote, tumepewa agizo na serikali kwamba kila mkoa uwe na viwanda 100. Kila mkoa uwe na viwanda 100. Mkoa wetu una wilaya 5, halmashauri 6. Tukigawa 100 kwa 6 tunapata 16 point. Sasa hatuwezi kupata kiwanda au viwanda 16 point. Kwa hiyo kila wilaya imeagizwa ianzishe viwanda vipya 17. Mimi naamini kupitia mafunzo haya tayari tumepata viwanda zaidi ya 100. Kwa maana ni habari iliyoje sasa wilaya yetu ya Ruangwa itakuwa na viwanda zaidi ya 100. Kama mkoa umeagizwa 100, sisi tumevuka pale. Kinachotakiwa sisi kama wilaya ni kwamba sasa tukatekeleze kwa vitendo yale ambayo tumejifunza. Sisi kama viongozi wenu tupo pale ambapo mtakuwa mmepata tatizo, tusikose kuwasiliana, kama alivyozungumza hapa afisa maendeleo ya jamii kwamba sisi ndio walezi wa vikundi na sisi ndio walezi wa viwanda. Kwa bahati nzuri hata viwanda vidogo vidogo bado viko chini yetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, naomba tuitumie fursa hii kwa dhati kabisa, tutekeleze hili agizo la viwanda, tumsaidie Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndio mbunge wetu, tuweze kutekeleza agizo hili la serikali au uchumi wa viwanda vidogo vidogo. Hawa hawajatoka bure, hawajatoka bure. Hiki walichokipata watazidi kukiendeleza na mwisho wa siku tutafika kule ambapo tumekusudia. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri, murudipo majumbani kwenu. Naomba mkawasalimie familia zenu, mwambie kwamba sisi maendeleo ya jamii tunawapenda sana na tuko pamoja kushirikiana nanyi. Ofisi zetu ziko wazi muda wote. Ofisi zetu kwa wale ambao hawazifahamu ziko nyuma ya hospitali yetu ya wilaya au jengo la idara ya maji pale. Basi siku moja moja mfike pale, kama kuna jambo mmetingwa, mwambie maafisa maendeleo, sisi tuna 1 2 3. Rasmi semina yetu ya mafunzo ya ujasiriamali katika wilaya yetu ya Ruangwa iliyoanza tarehe 6 mwezi wa 11 na kumalizika leo tarehe 8 mwezi wa 11 nimeifunga rasmi. Asante.